أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لزوم إكرام الذرية الطاهرة. وعليك بني بإكرام الذرية الطاهرة، ذرية علي وفاطمة صلوات الله عليهما، وأن مودتهم من الفرائض اللازمة، لأنها جعلت بنص الكتاب أجر الرسالة المقدسة. Katika darsa yetu tuliyoiita wasia wa baba, ambao ni wasia wa Al-Allama Al-Mamaqani rahimahullah, anamuhusia mwanawe, na kwa kuwa sisi ni watoto vile vile wa Al-Allama Al-Mamaqani, wasia huu unatufaa na ni muhimu kwetu. Wasia huu uliotufikisha kwenye halaka yetu ya 25 ni Al-Allama anamuhusia mwanawe kuhusiana na ulazima wa kuwaheshimu na kuwatukuza na kuwaenzi watoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Allama anamwambia mwanawe, wa alayka bunayya biikrami dhurriyyata tahira, mwanangu na kuhusia kuwakirimu watoto watakatifu ambao ni dhurriyata Aliyin wa Fatima salawatullahi alayhima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ambao ni watoto wa Ali na Fatima, rehema za Mungu ziwe juu yao. Mwanangu, na kuhusia kwamba uwakirimu dhurriyatu tahira, watoto wataharifu. Watoto hao wataharifu ni kizazi cha Sayyidina Ali na Bibi Fatima. Sayyidina Ali sote tunajua daraja yake aliyokuwa nayo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni daraja la juu mno, daraja ambayo mimi na wewe hatuitambui daraja hiyo, lakini ikutoshe ya kwamba daraja la Ali ni daraja, ni manzila ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tunasoma katika Dua Nudba, Sayyidina Ali anapoelezewa na al-Imamu al-Hujja, imamu wa 12 katika Dua Nudba, anaposema ana wa aliyun min shajaratin wahida wasairu nnasi min shajarin shatta, mimi na Ali min shajaratin wahida, tunatokana na mti mmoja, tunatokana na asli moja. Watu wengine waliobakia wanatokana na asli tofauti. Kwa hiyo daraja la Sayyidina Ali ni daraja la juu, ni daraja kubwa katika Uislamu na mbele za Mtume. Linakuja daraja la Fatima. Daraja la Fatima ni daraja la kupindukia katika daraja na manzila. Ikutoshe tu ya kwamba Maryam aliyemzaa Isa, Asia aliyemlea Musa, Khadija aliyemzaa Zahra, hao wote daraja lao halifikii daraja la Fatima bintu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad. Nuru hizi mbili zikakutanishwa mahala pamoja, zikapata watoto, watoto walioitwa dhurriyatun tahiratun, watoto waliokuwa tahara. Watoto hao waliokuwa tahara, kwanza ni asili yao ni tahara, pili ni tahara waliopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati walipokusanywa kwenye nguo, wakatangaziwa wazi wazi ya kwamba hawa ndiyo kizazi changu. Mungu akashusha aya ya kuwataharisha watu hawa, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Hakika hapana vingine, anataka Mwenyezi Mungu kuwaondosheeni uchafu enyi ahlul bait na wataharisheni na aina zote za mapungufu. Kwa hiyo kizazi kilichozaliwa ni Sayyidina Ali na Bibi Fatima, kizazi hicho ni kizazi kitaharifu. Al-Allama Al-Mamaqani anahusia kuheshimiwa watu hao na kutunzwa watu hao na kuenziwa watu hao. Watu hao kwa ibara nyingine ndiyo wanaoitwa masharifu. Masharifu ni kina nani? Masharifu ni watoto waliozaliwa kati ya binti ya Mtume na ndugu yake Mtume Sayyidina Ali. Watoto wawili hawa Hasan na Hussein ndiyo walioendeleza kizazi cha Mtume. Watoto wa Hasan wakaitwa Hasaniyuna, watoto wa Hussein wakaitwa Husainiyuna. Hichi ni kizazi kitakatifu. Kizazi hiki inatakikana kukikirimu, kukienzi na kukitunza. Kizazi hiki kina heshima maalumu, kina daraja maalumu, kina tahara maalumu. Daraja hiyo utaiona wazi wazi Pale ambapo watu wengine wote duniani wanayo ruhusa ya kula zaka, mali yako ukashaitoa zaka, unawapa watu wa kawaida kama sisi wale. Lakini kizazi cha Mtume masharifu hawaruhusiwi kupewa zaka. Mtume anatoa sababu kwa nini? Anasema kwa sababu zaka ni uchafu wa mali za watu. Kizazi hiki ni kizazi tahara, hakiwezi kula uchafu wa watu. Na ndiyo maana kizazi hiki kikawa kimewekewa sadaka yao maalumu inayoitwa khumsi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusa walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin. Aya hii inazungumza kwamba kizazi cha Mtume huwa kinapewa, kinakula mali inayoitwa mali ya khumsi. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi kitwaharifu, hakili uchafu wa watu, uchafu wa mali za watu. Siku moja zimeletwa tende za zaka mbele za Mtume sallallahu alayhi wa ale. Al-Imamu Al-Hasan ni kijana mdogo, akenda akaokota tende akawa anaitafuna. Mtume alikwenda kumtia kidole cha mdomo akamwambia, makhin makhin makh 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 makh, ama ta'lamu annana min ahli albayti la naakulu sadaqa, hivi hujui sisi ni ahlul baiti, ni kizazi cha Mtume, hatuli zaka? Akaitoa. Maulati Zainab Ummul Masaib salawatullahi wasalamuhu alaiha, walipochukuliwa mateka katika vita vya Karbala, walipokuwa katika mji wa Kufa, watu wa Kufa wametoka na tende na mikate wanawapatia kizazi cha Mtume. Maulati Zainab akawa anawakataza, anawaambia, jamani, sisi ni ahlul baiti, hatuli zaka, la naakulu sadaqa. Akawa anakataa wasipewe mikate. Kwa hivyo kizazi hiki ni kizazi kitwaharifu. Angalia tahara waliokuwa nayo Ahlul Bait, kizazi cha Mtume masharifu. Inasemekana kama alivyokuwa babu yao Mtume, kwenye miili yao ilikuwa kunatoka harufu fulani, walikuwa na raiha na harufu, unapompitia unajua huyu ni sharifu. Kwa sababu ya kuuawa, Mungu akaiondoa harufu ile, sababu wameuawa na kutafutwa kila mahala, wametelekezwa. Na ndiyo maana leo hupiti katika mji miongoni mwa miji ya Waislamu isipokuwa utapata kuna kaburi la wajukuu wa Mtume. Watu hawa lazima kuheshimiwa, lazima kuenziwa, lazima kutunzwa, kwa sababu ni watoto wa Mtume. Al-Allama anasema wa anna mawaddatahum min alfaraidi lazima. Mawadda, angalia maneno haya, kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume ni katika fardhi za lazima. Sio masala ya sunna kuwapenda ahlul bait, la, ni masala ya wajib. Wewe ukisimama ukatangaza hadharani kwamba mimi siwapendi watoto wa Mtume, umetoka kwenye dini yetu ya Uislamu. Leo yoyote vyovyote awavyo, akisimama akatangaza kwamba hawapendi watoto wa Mtume, ametoka kwenye dini yetu ya Uislamu. Na ndiyo maana Al-Imamu Shafi'i katika maneno yake maarufu anasemaje? Ya ala baiti rasulillah hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalah kafakum min adhimi lfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu.
محمد وآل محمد الصلوات.
Enyi kizazi cha Mtume, kuwapendeni nyinyi ni lazima. Ulazima huo umetoka ndani ya Qur'ani, kwamba yoyote ambaye hawaswalii nyinyi, ambaye hawaswalii nyinyi katika swala yake hana swala. Kwa ibara nyingine, uwe kwenye madhhabi ya Shafi au Maliki au Hanbali au Muislamu wa aina yoyote, kwenye swala yako kama huja waswalia Ahlul Bait, hujasema katika tashahudi yako, katika tahiyatu yako, hujasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, huna swala. Kwa ibara nyingine, swala yoyote anayeswali Muislamu lazima katika swala hiyo amswalie Mtume na kizazi cha Mtume, au kwa ibara nyingine amswalie Mtume na watoto wa Ali na Fatima. Utaki usitaki, Al-Imamu Shafi anasema usipofanya hivyo la salata lahu, wewe huna swala. Ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu kafakum min adhimi lfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Kwa hivyo kwenye swala yako unataka hutaki, unasema Allahumma salli ala aliyin. Ha? Sawa sawa, ha? Unataka hutaki. Ukishasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ali Muhammad, Ali yumo, Fatima yumo, Hasani yumo, Husaini yumo. Oh, nani atamtoa Zainul Abidin katika ali Muhammad? Yupo eh? Nani atamtoa Muhammadul Baqir? Nani atamtoa Jaafar as-Sadiq? Nani atamtoa Musa al-Kadhim? Nani atamtoa Ali ibn Musa ar-Ridha? Nani atamtoa Muhammad ibn Ali al-Jawad, jawadu ahli al-Bayt? Nani atamtoa Ali ibn Muhammad al-Hadi? Nani atamtoa Hasan ibn Ali al-Askari? Nani atamtoa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhim? Wa anna mawaddatahum min alfaraidi allazima, kuwapenda ni katika fardhi za lazima. Lazima uwapende ndio ukauone ufalme wa Mungu, na ukiwachukia pepo ya Mungu hauikanyagi hata siku moja. Ya Ali, la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiqun. Ali hakupendi isipokuwa mu'min na wala hakuchukii isipokuwa mtu munafiq. Liannaha ju'ilat binassi alkitab ajra risalati almuqaddasa. Virozo Al-Alama Al-Mamaqani, Mungu amrehemu mzee huyo, anasema kukipenda kizazi cha mtume ni lazima. Why? Kwa nini? Limadha? Because, kwa sababu ndani ya Qur'ani tukufu imefanywa ya kwamba malipo ya kukubali Uislamu, ujumbe wa mtume ni kuwapenda kizazi cha mtume. Qul la as'alukum alayhi ajra Illa almawaddata fil qurba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Waman yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakurun. Quran hiyo, kwa sababu Mtume kabla ya kuondoka duniani, naomba nipe masikio mawili, anawaambia Waislamu ya kwamba mimi nimewaletea dini ya ustaarabu, sitaki malipo yoyote kutoka kwenu, nachokitaka ni almawaddata fil qurba, kizazi changu mkipende, basi ndicho nachotaka kwenu. Mtume hataki alipiwe, hapewe hata sensi 5 kwa sababu ya kufundisha dini, kwa sababu ya ustaarabu aliyouleta. Mtume anachotaka ni almawaddata fil qurba, bas kizazi chake kipendwe, kizazi chake kienziwe. Sema siwatakeni malipo isipokuwa kuwapenda Ahlul Bait, na yoyote mwenye kuchuma jambo jema tunamzidishia jema. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kushukuru. Illa almawaddata fil qurba, hiyo ndiyo ajra risala, kwa kazi nzuri aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi kutuletea ustaarabu huu tuliokuwa nao. Anataka tu tukipende kizazi chake. Lakini billahi alaikum, makusudiwa ya kukipenda kizazi cha Mtume ni kusema tu mimi nampenda Mtume? Billahi alaikum, watu wa Makka, Makuraishi wa Makka walikuwa hawamchukii Mtume, isipokuwa walikuwa hawamtaki Muhammad awasomeshe ya kwamba kuna Mungu mmoja. Makuraishi wanampenda Muhammad, na ndiyo maana amana zao wakiziweka kwa Muhammad. Lakini Makuraishi wanamwambia Muhammad ya kwamba achana na habari za kwamba Mungu ni mmoja, si tumeleleka kutoka babu zetu kwamba Mungu ni wengi, Sheikh. Kuna Lata, kuna Uzza, kuna Manata, kuna Hubal, wote ni waungu wao. Mbona unakuja na dini mpya Muhammad wewe? Na ndiyo maana wakenda kwa Abu Talib wakamwambia, bwana, sisi tumekuja na mtoto huyu hapa, huyu mtoto chukua huyu tumpatie, chukua wewe utupe huyu jamaa tukamuue, au aache masala ya kwamba Mungu ni mmoja. Abu Talib, Mungu amrehemu, anayeambiwa kwamba alikufa sio katika imani, lakini hakuna hata neno moja katika tarikh linaloonyesha kwamba Abu Talib hakuwa mu'min, bali historia imejaa maneno ya kwamba alikuwa muwahid. Abu Talib, Muhammad alipokuja akamwambia Muhammad, bwana, zimekuja habari hapa bwana kwamba mimi nichukue mtoto huyu hapa, nichukue mtoto huyu hapa, na wewe nikupe wende wakakuue au wache. Muhammad alimwambiaje ami yake? Muhammad alimwambia ami yake, wallah law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari an atruka hadha al-amra ma taraktu au uqtala duna. Angalia misimamo hiyo ya kiume. Wallah lau Wangaliliweka jua upande wangu wa kuume na mwezi upande wangu wa kushoto, niache kuilingania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siachi au nife. Abu Talib anamwambia Mtume, idhhab wa qul ma shi'ta fawallah lan yasilu ilaika bima takrahu,
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
nenda useme utakavyo, anything you need, sema chochote unachokitaka, wallah hawatokufikia kukuudhi lolote, muda wa kuamini kwa hai. Hii ni msimamo wa Abu Talib, mpaka anakufa bado anautetea Uislamu. Tarikhi inakuja kutuambia la mata kafira la, alikufa kafiri Abu Talib, hakupiga shahada mbili. Alafu iangalie tarikhi ilivyokuwa ovyo ovyo, ilivyokuwa haieleweki, ya ajabu ajabu. Abu Sufyan ambaye hajawahi kupiga shahada mbili, tarikhi inatuambiaje? La aslama wa hasana islamahu. La, Abu Sufyan alisilimu na akawa Muislamu mzuri. You know why? Because, kwa sababu Abu Sufyan ni baba yake Muawiya, na Muawiya ni Amirul Mu'minin, ismallah alaikum, na ni babu yake Yazid. Yazid ibn Muawiya ni Amirul Mu'minin, sawa sawa. Ama la, Abu Talib ni baba yake Ali. Ali ni mpinzani wetu bwana, Ali hatukubali. Kwa hiyo nini? Baba yake alikuwa kafiri. Lakini virozo, mama yake Ali alikuwa Muislamu. Yani ajabu, mama yake Ali Fatima alikuwa hivi. Jamani, mmeona kati ya ndoa ya kafiri na Muislamu? Mbona hamjiulizi? Fatima bintu Asad alipokufa, Mtume amemsindikiza mwenyewe. Mtume anakwenda mbele ya janaenza, anarudi nyuma, mpaka anafika kwenye kaburi, anaingia mwenyewe, akampokea Ummu Asad mwenyewe. Mtume kwanza akalala kwenye mwanandani, akalala, alafu ndio akambeba mama yake akamweka, akavua kanzu yake akamfinika nayo. Mtume anaulizwa, kwa nini umefanya kitendo hujawahi kumfanyia yoyote? Mtume akasema, nimelala pale kwenye mwanandani, mama yangu asije akabanwa ni mwanandani, nimemvisha kanzu yangu ili Mungu amsamehe aliyoyakosa. Mtume anakwenda kumzika, anamwambia Mungu msamehe mama yangu. Baba yake mumewe alikufa kafiri. I don't understand, hata sielewi viwango vya elimu hii ya nursery school. Mume kafiri, mke. Sasa virozo vinavyoliza. Haya, darasa yangu ni ya akhlaqi, lakini historia inanivuta vuta kidogo. Kidarsa ya akhlaqi hii, historia inanivuta, inanichukua. Sasa cha kuliza na cha kusikitisha, Saudia kulikuwa na barabara inaitwa Shari'u Abi Talib, Abu Talib Street, barabara ya Abu Talib, mtaa wa Abu Talib, ukabadilishwa jina ukaitwa Abu Sufyan Street. Innaha ju'ilat binassi lkitabi ajra risalati lmuqaddasa, kuwapenda Ahlul Bait kumefanywa ni malipo ya Quran. Mwanangu, na kuhusia, akrimuhum hadda maqdurik, waheshimu masharifu na wajukuu wa Mtume kiasi unavyoweza. Turdi Bidhalika Allaha wa rasula sallallahu alayhi wa alihi, kwa kuwapenda watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume, Mungu anakuridhia. Wataksibu bidhalika khaira dunya wal akhirah, na kwa waheshimu kizazi cha Mtume, Mungu anakulipa vitu viwili, kheri ya dunia na kheri ya wapi? Ya akhira. Ukiwapenda masharifu, faida mbili zipo, kheri ya hapa duniani na kheri ya kesho akhira. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.